Tumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea vitendea kazi hivi kwa watendaji wetu wa kata ambavyo tunaamini vitaboresha kwa kiasi kikubwa sana utendaji wao wa kazi. Pikipiki hizi ni kwa ajili ya shughuli ya serikali mahala popote. Kama uko kwenye kata yako, basi una wajibu wa kufika kwenye kijiji na kitongoji chochote kupitia kifaa hiki kwa ajili ya kwenda kutatua kero na changamoto za wananchi wetu. Iwapo chombo hiki kitakamatwa kwa namna moja ama nyingine kwamba kimehusika kwenye tukio lolote la kihalifu, na mtendaji huyo ataambatana na kosa hilo la kihalifu na atachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria.
Na sisi halmashauri ya Nsimbo tumefanikiwa kupata pikipiki 6 kwa awamu ya kwanza, bado kuna awamu zingine zitakuja. Na maelekezo haya yaende sambamba na watendaji wetu kufikia kila kona ya maeneo yao kwenye kutoa huduma. Ilisisitizwa sana swala la kufuatilia wanafunzi, swala la ukusanyaji wa mapato, miradi ya maendeleo, yote sasa watendaji waweze kufika mpaka huko. Na sisi hapa kwa halmashauri ya Nsimbo tumeangalia kata ambazo zina mazingira magumu zaidi. Tumeanza na kata ya Ugala, Litapunga, Katumba, Kanoge, Ibindi pamoja na Machimboni.
Msisitizo mwingine kwa watendaji wetu ambao mmepokea hizi pikipiki leo, ni lazima mfate sheria za usalama barabarani kama watu wengine wanavyozingatia na kufuata sheria hizo. Usije ukaendesha pikipiki hii hauna leseni alafu ukasema mimi mtendaji, hiyo haitakubalika. Kwa lazima mzingatie sheria na mafunzo. Kama hujapita kwenye mafunzo ya namna ya kutumia chombo hiki cha moto, mkapite kwenye mafunzo kabla ya kuvitumia, kwa sababu mkivunja sheria na nyie mtashughulikiwa kwa mujibu wa taratibu na sheria za nchi.
Kata ambako natoka, kata ya Katumba, ni kata ambayo ni kubwa kwa kweli. Kwa pikipiki hizi inaenda kuturahisishia na kufanya shughuli nyingi, kwa maana nina vitongoji 52, vijiji 13 ambao vipo kwenye GN. Kwa hiyo ni eneo kubwa ambalo sasa naenda kufika kila kitongoji, vijiji vyote 51 kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wote tunatatua kero zao.
Watoto walikuwa wanabakwa na wanalawitiwa, unakuta kijiji kiko mbali, kitongoji kiko mbali na senta ya kata. Kwa hiyo inalazimika ni kodi usafiri kwa gharama kubwa. Kwa kupitia usafiri huu niliopatiwa, naamini nitaenda kupunguza kasi ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa watoto, pia ukatili wa wazee. Kwa naamini kupitia pikipiki hii tuliopatiwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu, tutafanya kazi kwa wakati, tutafanya kazi kwa mujibu wa sheria, tutafanya kazi kwa utaratibu na tutawafikia wananchi popote pale walipo.